Hairuhusiwi baadhi ya nyavu kutumika. Nyavu hizi hapa tunazoziona rundo hili hapa zina matundu yake ni madogo. Kuna matundu ambayo yanaruhusiwa kuvua samaki humu ndani ni matundu makubwa, kuanzia nchi 3 hadi kitaalamu, lakini hizi ni nchi 1, robo tatu nchi, ni matundu madogo. Haya yanapovua samaki humu ndani yanakokota kila chombo, kila kitu. Mtoto wa samaki na mjukuu wake naye anachukuliwa, hata na yai lake. Hii hairuhusiwi. Maana yake nini? Kama utaruhusu mayai ya samaki akavuliwa akachukuliwa, samaki wadogo akachukuliwa, baadaye hutakuwa na samaki kabisa, hatakuwa na hazina nyingine tena. Sasa jeshi hili lina kazi kubwa ya kulinda haya mali asili ya taifa, na hii ni kwa ajili yetu sisi sote, ili samaki tunaokuwa nao ndani ya ziwa letu Rukwa watumike kwa ajili ya kitoweo, kibiashara, kwa ajili pia ya lishe, afya njema kwa ajili ya wananchi wetu. Sasa hizi nyavu tunaziteketeza, ndugu zangu wananchi. Najua wakati mwingine wengine watakuwa wamefanya nini, wameathirika sana. Nitoe wito, tunaziunguza nyavu hizi kama fundisho kwenu, kwa sababu mahakama imetoa maelekezo hayo tuziunguze, lakini kwetu ni fundisho. Hizi nyavu zina thamani shilingi zaidi ya milioni 140. Ni hasara kwa aliyekuwa amenunua, ni pesa imeteketea, kwa sababu nyavu hizi hukuziokota, ulizinunua. Kweli si kweli ndugu zangu? Sasa kitu tunaziteketeza kwa sababu hizi zinafanya kazi isiyokuwa halali, ni kazi haramu. Kwa hata na chombo kile kinachotumika pia kuvulia samaki kikiwa na nyavu hizi nacho pia ni haramu. Niombe ndugu zangu wananchi wa Kipeta, Kilangawana, Kapenta na Nkanga na wananchi wote mnaozunguka ziwa Rukwa hili, kuhakikisha kwamba mnatumia njia halali, vifaa halali vya kuvulia samaki. Fanya biashara kihalali, ufanye shughuli kihalali, na uuze samaki halali, na ule samaki kihalali, na upate lishe kihalali, kwa sababu vinginevyo utakuwa unapata hasara. Sasa hebu jiulize mfano, kama ulinunua kama nyavu wavu au kokoro moja, umenunua kokoro kwa shilingi milioni 2 au milioni 1, tunaunguza sasa hivi, sasa unapata hasara. Uone hasara hiyo? Utaipataje pesa ya namna hiyo? Kwa hiyo hili ni fundisho, nunua nyavu zenye viwango vinavyotakiwa kisheria kuvulia samaki katika eneo letu la Ziwa Rukwa.